Morning Express, muda wa kutazama taarifa mbalimbali ambazo zipo kuanzia upande huu wa Afrika, upande wa Afrika Mashariki, tukiangazia pia mambo mengine mengi ambayo yanajiri duniani huko. Dunia haijapoa kweli kweli, kila kitu kimechangamka. Ni mwendo wa kutazama. Juzi tupate walau update kidogo. Juzi tulizungumza hapa mimi na wewe kuhusiana na lile pendekezo la Ghana la kutaka UN, Baraza la Umoja wa Mataifa lile lipitishe ama likubali kuita utumwa kama ni uhalifu dhidi ya ubinadamu.
Dhidi ya ubinadamu.
Wala limepita bana. Umoja wa Mataifa, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio ambalo linatambua biashara ya utumwa dhidi ya Waafrika kuwa ni uhalifu mbaya zaidi dhidi ya ubinadamu. Hiyo ni rasmi sasa kwamba jamaa walikuwa wanatufanyia uhalifu. Sasa baraza hilo lenye wanachama 193 lilipitisha azimio hilo kwa kura 123 za ndio, kura tatu za kupinga ambazo hizo zilipigwa na Argentina, Israeli na Marekani.
Ndio.
Marekani hiyo hawajakubali, Israeli wamesema hapana, haiwezi kuwa uhalifu. Hata Argentina pia hawajakubali, huku nchi nyingine 52 zikijizuia, neutral. Nchi nyingine 52 zinasema
Hazikuweka msimamo.
hatusemi chochote kwenye hilo, lakini nchi kura 193, 123 zilikuwa za ndio. Kwa hiyo likapitishwa azimio rasmi kwamba bana, utumwa Afrika ulikuwa ni uhalifu mbaya zaidi wa binadamu uliowahi kutokea hapa duniani.
Kabisa. Na kwa kweli kumekuwa kuna huo mgawanyiko wa mawazo kwanza. Kuna baadhi ya wasomi wanautaja utumwa kama ni uhalifu wa binadamu, kwa sababu madhira ya utumwa tunafahamu yamepelekea athari kubwa sana za unyonyaji wa rasilimali za nchi za Kiafrika, kupelekea Afrika kuonekana jinsi ilivyokuwa leo, mtazamo wa Kiafrika, lakini athari zaidi ni athari za kisaikolojia kuhusu Afrika, kwa sababu mtu ambaye alikupeleka utumwani, unajua inatengeneza dhana ya inferiority complex, yani dhana ya kutojiamini na kujidharau. Kwa sasa imekuwa ni changamoto kubwa sana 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 katika nchi za Kiafrika. Na kwa kweli hizi harakati za kupinga ubaguzi, kupinga utumwa zimeanza kwa kipindi kirefu sana. Nakumbuka kipindi kile zilikuwa zinaitwa hizi Black Movement. Harakati za kumkomboa mtu mweusi ambazo zilikuwa zimeanzishwa na kina William Du Bois kutazama, wakina Marcus Garvey, wakina Malcolm X kutazama, na viongozi wengi ambao walikuwa wakina Martin Luther King Jr., wote walikuwa wanapinga harakati za unyonyaji, utumwa na ukandamizaji. Kwa sasa hizi harakati leo hii mpaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuweza kuzitambua na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwa maana kwamba United Nations General Assembly kuweza kupiga kura kuweza kutambua, maana ni kwamba sasa zimekuwa ni harakati za kipindi kirefu. Sasa zipo hoja ambazo zinasema kwamba lazima tuweze kulipwa fidia kwa sababu hawa watu walitupeleka utumwani. Maendeleo yao ya nchi za Ulaya yameendelea kwa sababu ya nguvu kazi ya nchi za Kiafrika. Kwa tuthaminishe utajiri ambao tuliwapa,
Watulipe fidia.
watulipe nini? Fidia. Sasa vile vile inashangaza, hebu angalia hayo mataifa ambayo yamekataa azimio: Argentina, Israel pamoja na Marekani. Ukitazama Marekani imejengwa na watumwa. Kwa mfano vita ya Marekani ambayo inaitwa American Civil War, ambayo ilikuwa inapigana kati ya Amerika ya upande wa kaskazini na upande wa kusini kabla Amerika haijaunganishwa. Hoja kubwa ilikuwa ni kuondoa swala zima la utumwa, kwa sababu watu majimbo mengi ya kaskazini yalikuwa yameendelea katika viwanda, majimbo mengine ya kusini yalikuwa hayajaendelea katika viwanda. Kwa hiyo hoja ilikuwa kwamba jamani, sisi ambao tunategemea kilimo tunahitaji hao watumwa. Ndio maana kumbuka zikapelekea harakati nyingi sana za kipindi cha mercantilism kuwachukua watu wa black people kuwapeleka Marekani na nchi za Ulaya kwa lengo la kwenda kufanya kazi viwandani. Kwa hiyo Marekani ambaye anapiga kura ya kukataa, anasahau vile vile nchi yake imejengwa na nguvu kazi kubwa ya mataifa mengine. Kwa sababu wakina Trump ukitazama, kwani Trump kaka ni Marekani? Kwa sababu wa Marekani halisi kabisa ni wale Red Indian ambao wanapatikana kule Mexico. Wao ndio Marekani halisi ambao Wakina Columbus waliwakuta pale karne ya 15 ya 16. Sasa ni taifa la wahamiaji, wamekuja Waafrika pale, wamekuja Wahindi, wamekuja Waarabu, wamekuja Wayahudi, kila jamii imekuja pale ikajenga nchi ya Marekani. Kwa hiyo inashangaza, tuitegemea taifa kinara kama hilo liuone kwamba utumwa ni uhalifu dhidi ya binadamu, kwamba ni crime against humanity.
Kwenye hili umezungumza kuhusiana na masuala ya fidia na kitu ambacho pia hata kwenye ile ombi la Ghana walikuwa wakidai. Kwenye ile azimio pia linahimiza kurejeshwa haraka na bila vikwazo katika nchi za asili kwa vitu vyote vya kitamaduni, ikiwa ni pamoja na kazi za sanaa, vifaa vya makumbusho, hati na kumbukumbu za kitaifa. Kama kuna vitu vyetu wanavyo warejeshe.
Unakumbuka kuna nani ule, kuna paka, kuna nafikiri ni kama ni mjusi. Ni mjusi ambaye nafikiri si Ujerumani, si nchi gani?
Kuna hiyo.
Kama ushakusikia, ambao zipo katika nchi za Ulaya. Kwa wamechukua vitu vingi. Ukienda kwenye makavazi yao kule Ulaya mtei, yani kuna historia ambayo wao wanaijua ambao wameificha. Umeelewa? Ukienda kwenye makavazi ya London, Paris, Marekani, Ujerumani, kuna historia kubwa ya Afrika. Kwa sababu wao walikuwa watawala. Hivi unafikiri kwa mfano wakija wakisema bwana ili eneo tumegundua madini, wewe unafikiri watu wanakuja kwa bahati mbaya? Wanakuja kwa sababu walikuja kutafuta maeneo potential. Kwa watu wanaporudi, unajua kabisa bana, hapa Goba hapa sisi tulikuwepo miaka mingi. Kwa sasa wanaposema kwamba tunahitaji tamaduni zetu ambazo kwa mfano historia yetu ambayo na kwa mfano mteja, hebu tusikize, tuangalie hoja hii hapa. Unajua mtu ambaye anakutawala au amekunyonya, yeye ndo anaandika historia.
Ndio.
Tunakubaliana?
Yeye ndo anakuwa na hiyo nafasi.
Kwa sababu historia huwa inaandikwa na washindi. Yaani historia huwa haiandikwi na walioshindwa. Kwa hiyo hata mtazamo ambao wa historia ambao wameandika katika mtazamo wao.
Sawa sawa.
Ndio mimi sometimes napingana sana hizi historia ambazo tunafundishwa shuleni, kwa sababu hazina uhalisia.
Bana sawa. Bana, taarifa hiyo ni kutoka Umoja wa Mataifa na tayari imepitishwa kama azimio. Kwa hiyo tusubiri tuone utekelezaji wa kurudisha vitu vyetu.
Na watupe hela zetu.
Kuna hela zetu.
Watupe vitu vyetu, si wanavyo.
Haya bwana, tuangazie kwingineko kwenye taarifa nyingine ambapo kwa haraka haraka tu zaidi ya watu milioni 2 huko Darfur nchini Sudani wameachwa bila huduma muhimu za afya baada ya shambulio la droni la wiki iliyopita kupelekea kusitishwa kwa shughuli katika hospitali kubwa eneo hilo. Hii ni taarifa ya WHO ambao wenyewe shirika la afya duniani na afisa mmoja wa shirika la misaada.
Shirika la Afya Duniani
Shambulio hilo wanasema lilitajwa kuendeshwa na jeshi la Sudani, lilisababisha vifo vya watu 70 na kuharibu hospitali ya Eldein ambayo ilikuwa ikiwahudumia watu kote katika jimbo la Darfur Mashariki. Hayo yanajiri, mapigano yanaendelea huku kundi la wanamgambo la RSF likitangaza kuuteka mji wa kimkakati wa Kurmki uliopo mpakani mwa Sudani na Ethiopia, huku mamlaka za Chadi zikizuia wakimbizi wa Sudani kuvuka mpaka wa Altina kutokana na sababu za kiusalama. Watu wanasema watu milioni 2 zaidi hawana huduma za afya Sudani.
hawana huduma za afya.
Jana juzi tulisema hapa kwamba kama tu Sudani imefutika.
Imeanguka.
Kama haipo.
Yaani kuna kitu kinaitwa Sudani, lakini hakuna dhana ya taifa.
Lakini kipo kwenye mfumo tena, yani kila kitu kinajiendea tu. Wewe mwenyewe unaweza ukaenda ukachukua kipande chako sasa hivi. Eneo hilo lote limemaliza. Lakini pia taarifa nyingine ambayo pia tunaweza tukapeana kutokea huko Afrika, tulikuwa kuzungumza hapa kuhusiana na raia wa Kenya ambao walikuwa kwenye mapigano kule Urusi na Ukraine. Sasa Zimbabwe pia wametoa taarifa yao. Wenyewe wanasema Zimbabwe inasema raia wake 15 wameuawa baada ya kusajiliwa katika jeshi la Urusi kwenda kupigana nchini Ukraine, huku wengine zaidi ya 60 wamekwama katika mstari wa mbele kwenye vita. 15 wameuawa, wanasema wengine 60.
Kwa hiyo hiyo ni nchi nyingine nayo inaingia.
Hii ni Zimbabwe na yenyewe pia imetoa taarifa. Tulisema hapa kwamba kila nchi ya Afrika ikianza kufanya utafiti wapo watu wengi sana kwenye hayo maeneo, kwa sababu si ni fursa zilikuja kama fursa, watu wakachukuliwa,
Yeah, mercenaries. Wapiganaji wa kukodi.
kama kuna mchongo.
Na watu wengi wa Kiafrika wamekuwa na hiyo dhana kwamba Urusi si anatupambania. Kwanza hajaye kututawala.
Ndio.
Anapambana na umagharibi. Kuna huo mtazamo ambao sasa hivi upo mkubwa sana nchi ya Kiafrika, mkakati wa kuweza kupinga anti-West propaganda. Yaani hizi propaganda za kimagharibi zimekuwa kama kuna huo mtazamo mpya kutazama wakina Traore, wakina Goita, wakina Tchiani kule Sahel, wamekuwa wakiongoza dhana ya kupinga umagharibi. Kwa mtu anaona bwana, ingia zangu katika uwanja wa mapambano nikawasaidie Urusi kwa sababu hawa Ukraine wanashirikiana nao wenzao wao Marekani, Uingereza, na kwa hiyo kuna hiyo dhana ya nchi za Kiafrika.
Urusi. Maelezo ni yale yale kama ya Kenya. Kwa mujibu wa waziri wa habari wa Zimbabwe Zem Soda, anathibitisha idadi hiyo akieleza kuwa raia hao wa Zimbabwe walijipata kwenye vita hivyo wakidanganywa kuwa watapata ajira zenye malipo mazuri kabla ya kujipata kwenye uwanja wa mapambano. Aidha, ameeleza kuwa kilichofanyika ni utapeli, kutumiwa vibaya na kulanguliwa kwa raia wa Zimbabwe ambao sasa wamesababisha mauaji hayo. Taarifa kama maelezo ni yale yale kama ya Kenya kwamba kuna mchongo wa ajira, pesa kiasi fulani, ukikaa huku ukiona inawezekana unajitokea zako unaenda, kumbe baadaye ukifika kule unaambiwa bana, huo mchongo wenyewe chukua silaha hapa tuweze.
Kama Kenya ndio.